Karibu sana mpenzi mtazamaji katika udondozi wa magazeti ya michezo na burudani ambayo imetufikia leo hii katika Kabumbu TZ. Leo ikiwa ni Alhamisi ya Machi 23 mwaka 2017, tunayo magazeti matatu ya michezo na burudani ambayo imetufikia. Mimi jina langu ni Imani Kelvin Mbaga, ninayekukaribisha na nitakudondolea magazeti haya kuanzia wakati huu. Na tuanze moja kwa moja na gazeti la burudani katika ukurasa wake wa mbele. Habari ambayo imepewa uzito wa juu katika gazeti hili ni Simba ya uzwa, Samatta atoa ahadi nzito. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema mchawi Yanga huyu hapa, Akilimali atoa tamko. Pale chini kabisa kuna habari ya kimataifa, lakini kuna picha hapa mbalimbali ambazo zimepamba gazeti hili, ikiwemo picha ya Simon Msuva, mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans, akiwa pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala, huyu ni mchezaji wa Simba, wakiwa kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Na kichwa cha habari ambacho kiko juu yao hapa inasema hakuna uadui hapa. Basi ngoja niingie kwa ndani ili niweze kuzifuata habari hizi na kukudodosea kile ambacho kimeandikwa. Habari ambayo inasema Simba yauzwa, hii habari imeandikwa ikisema kauli ya haraka haraka, unaweza kusema timu ya Simba imeuzwa, tena imeuzwa katika kipindi hiki ambacho klabu hiyo ina haha kwa udi na uvumba kusaka ubingwa. Simba sasa haiendeshwi na viongozi wa klabu waliochaguliwa na wanachama, bali inaendeshwa na kusimamiwa na matajiri wenye majina makubwa nchini. Unaweza kupata gazeti lako ili kuendelea na habari hii. Lakini habari nyingine inasema mchawi Yanga huyu hapa, anasema visingizio huwa havikosekani pindi timu yoyote inaposhiriki michuano iwe ya ndani au ya kimataifa na inafanya vibaya. Ikiwa ni siku chache baada ya Yanga kutolewa katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, wachezaji wa timu hiyo na viongozi wametoa siri zinazosababisha timu yao kuondolewa kwenye michuano hiyo. Yanga ilitupiwa virago baada ya kutoka suluhu na Zanaco ya Zambia katika mchezo wa marudiano wa raundi ya pili ya michuano hiyo iliyofanyika wiki iliyopita jijini Lusaka huko nchini Zambia. Lakini ziko habari nyingine huku ndani ikiwamo Msuva azua balaa Zanaco, Omog atolea macho FA, Azam bado wamo, Matola anasubiri ligi, madini ya mshtua Mgosi, TFF uso kwa uso na ZFA. Lakini katika ukurasa wa 4 na 5 wa gazeti hili la burudani ziko ratiba na misimamo ya ligi mbalimbali duniani. Nami ninaiweka pembeni gazeti hili la burudani na mkononi sasa ninalo gazeti la Mwana Sport. Gazeti hili likiwa na kichwa kikubwa kabisa likijinadi likisema kocha Yanga ajilipua. Lakini pia viko vichwa vingine vidogo vidogo kama vile Rage Julio waibukia Simba, na kuna taarifa juu ya Yanga na USM Alger. Hii ni mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika itakayochezwa katika dimba la uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tuangalie kwa ufupi tu habari hizi ambazo zimeandikwa katika gazeti hili, tukianza na habari inayosema kocha Yanga ajilipua, ikipatikana katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili. Habari hii inasema kocha wa Yanga George Lwandamina amesisitiza kwamba alifanya uamuzi sahihi kuiacha Zesco ya Zambia na kutua nchini. Raia huyo wa Zambia amesema kwamba licha ya changamoto anazokumbana nazo Jangwani, lakini anaamini kwamba alijilipua wakati sahihi, huku akiweka bayana kuwa kuna mambo mengi ambayo mashabiki hawayajui. Unaweza ukaendelea na habari hii pale utakapopata gazeti lako la Mwana Sport. Lakini pia katika ukurasa wake wa 4 na 5 gazeti hili pia lina ratiba pamoja na misimamo ya ligi tofauti tofauti. Katika ukurasa wa pili inasema Rage Julio waibukia Simba. Ngoja nikwambie kidogo habari, nikusomee kidogo habari hii ambayo inasema aliyekuwa mwenyekiti wa Simba Ismail Aden Rage amewatoa hofu wana Simba kwamba afya yake inaimarika na wakati wowote wiki hii ataruhusiwa kutoka hospitali, lakini akawapa angalizo wachezaji. Rage ambaye yupo katika matibabu kwenye hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam alisema, nimefarijika sana na ushindi wa Simba unaoendelea. Hii inaonyesha kwamba mwaka huu tumedhamiria, lakini uzoefu wangu unaonyesha kwamba katika hali hii ya kushinda mfululizo ni lazima viongozi wangu na wachezaji wawe makini. Umakini gani huo? Mwandishi anaendelea na habari hii. Habari nyingine huku ndani ni pamoja na Mavugo ndiyo mpango mzima, kumbe huku Zanzibar dawa yao ni promo tu. Msuva wala hana pressure ya kupiga mabao, acha maneno weka. Hii ni habari ambayo inaonekana Ni kama kituko cha namna fulani ambapo ilitikisa tasnia ya michezo mwaka 2012, ambayo hii unaweza ukaisoma ikiwa ni kama historia ya mambo ambayo yalitokea katika anga za michezo hapa nchini Tanzania na duniani kwa ujumla. Lakini pia huku ndani kuna makala mbalimbali ambazo zinahusu watu tofauti tofauti, ikiwemo kifo cha mke kinavyomtesa Rio Ferdinand. Huyu ni mmoja ya nyota wa timu ya Manchester United ya pale nchini Uingereza. Nikiweka pembeni gazeti la Mwanasport na sasa ninalo gazeti la Bingwa, unalikosaje? Hiyo ndo kauli mbiu yake. Hapa habari kubwa katika gazeti hili inasema kwisha, Yanga yamaliza fitina za Waarabu, sasa njia nyeupe kupenya makundi kombe la shirikisho. Lakini pia taarifa nyingine inasema Ngoma Tambwe wa kwanza kuondoka Yanga, Simba yasafisha virusi, yajihakikishia pointi 9 za ubingwa. Lakini kuna picha kubwa hapa ikimuonyesha Sir Alex Ferguson. Huyu ni kocha nguli wa timu ya Manchester United ya pale nchini Uingereza, naye hivi karibuni aliongea na waandishi wa habari na kuzungumza mambo mengi kuihusu timu hiyo. Tutajaribu kuangalia tutakapopita katika anga za kimataifa. Ninakupeleka huku ndani ili tuweze kuangalia japo kwa muktasari yale ambayo yameandikwa. Kichwa cha habari ambacho kinaongoza kikisema Yanga yawamaliza Waarabu. Habari hii inasema Yanga sasa wamejanjaruka na wanaweza kufanya kweli kwenye mchezo wao wa kombe la shirikisho dhidi ya MC Alger ya Algeria, kwani kwa muda mfupi tu wamegundua fitina na mbinu za Waarabu hao. Unaweza ukaendelea kuisoma habari hii kama ilivyoandikwa na mwandishi Hussein Omar. Lakini pia kuna habari nyingine ikisema Ngoma Tambwe wa kwanza kuondoka Yanga. Yanga wameonyesha kutotaka masihara baada ya kuwatamkia wazi washambuliaji wao wawili Donald Ngoma na Hamisi Tambwe kwamba milango iko wazi, wanaweza kuondoka kama wanataka. Mwenyekiti wa kamati ya mashindano wa Yanga Paulo Malume alizungumza na gazeti hili jana na kusema kwamba hawatakuwa na pingamizi kwa nyota yeyote ambaye ataona hafurahishwi na maisha ya Jangwani na kutaka kuondoka kwenye klabu hiyo. Habari nyingine ni pamoja na ile inayosema Mavugo aleta habari njema Dar es Salaam, lakini pia Ndemla anasema nitakwenda kucheza Ulaya. Mayanga huyu ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania akubali yaishe kwa Thomas Ulimwengu. Samata aja kwa kazi moja tu, Azam kumaliza hasira kwa Yanga. Lakini pia kuna habari nyingine, kwa mfano hapa kuna makala inayosema uchaguzi DRFA usilete matabaka Dar es Salaam. Hiki ni chama cha soka cha mkoa wa Dar es Salaam. Hizo ni habari za kitaifa, na sasa nigeuze kwa upande wa nyuma ambako huwa zinaandikwa habari za kimataifa, nikianza moja kwa moja na gazeti hili la Bingwa unalikosaje. Huku nyuma anasema kombe lenu, Ferguson adai Manchester United lazima wabebe taji la Europa. Hii ndio ile habari ambayo nilikwambia Sir Alex Ferguson alikuwa anaongea na waandishi wa habari akizungumzia juu ya mwenendo wa klabu hiyo ya Manchester United ambayo baada ya kuondoka kwake imepitia katika misukosuko mingi nchini huko, ambapo taarifa hii inasema kocha wa zamani wa klabu ya Manchester United Sir Alex Ferguson amedai klabu hiyo iliyo chini ya Jose Mourinho hivi sasa ina uwezo wa kunyakua taji la ligi ya Europa msimu huu na kufuzu kucheza ligi ya mabingwa Ulaya msimu ujao. Unaweza ukaendelea kuisoma habari hii katika gazeti la Bingwa. Pamoja na habari hiyo, habari nyingine ni ile inayosema mabango ya mkera kipa wa Arsenal, lakini pia habari nyingine inasema Wilmots apata ulaji Ivory Coast. Huyu ni kocha ambaye atakwenda kuifundisha timu ya taifa ya Ivory Coast. Habari hii nikifuata huku ndani nasema aliyekuwa kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Ubelgiji Marc Wilmots amepata kazi ya kuinoa timu ya taifa ya Ivory Coast baada ya kocha Michel Dussuyer kujiuzulu kuwafundisha tembo hao wa Afrika hivi karibuni. Hii ni moja kati ya matatizo makubwa ya timu za taifa zile zinazoonekana kuwa bora barani Afrika, huwa hazidumu muda mrefu na walimu ambao wamekuwa wakizifundisha timu hizo. Nikiliweka pembeni gazeti la Bingwa, gazeti lingine ambalo tutaangalia habari za kimataifa ni gazeti la Burudani. Hili lina picha hapa ya Diego Costa ambapo inasema sing'o kingo, huyo ni Diego Costa. Lakini huku chini inasema Wenger afura. Kuna habari nyingine ikisema Manchester City na Man United kuhamia Marekani. Nami nikusomee kidogo habari hii, inasema mahasimu wakubwa katika soka la England, Manchester City na Manchester United watapambana nje ya England katika mechi ya kirafiki ya kujiandaa kwa msimu ujao wa ligi kuu ya nchi hiyo. Basi kama una fedha unaweza ukaenda kuona mpambano huu kule nchini Marekani. Lakini ile habari ya Diego Costa inasema mshambuliaji wa timu ya Chelsea Diego Costa ameweka wazi kwamba hana mpango wowote wa kutaka kuondoka katika timu hiyo. Akizungumza jana na kituo cha redio cha nchini Hispania, alisema amekuwa na mafanikio makubwa katika timu hiyo. Kama unavyofahamu, hivi karibuni imekuwa ikiripotiwa kwamba kuna baadhi ya vilabu vikubwa kule nchini China vimekuwa vikimuhitaji mshambuliaji huyu wa timu ya Chelsea Diego Costa, na yeye hapo akiwa anakanusha. Lakini habari nyingine katika gazeti la Mwanasport kwa upande wake wa nyuma, ambako ni maarufu kwa kuandika habari za michezo, inasema Pep Jose kukutana nchini Marekani. Nami nikusomee kidogo habari hii inasema kama una pesa yako basi nenda Marekani Julai mwaka huu. Kuna mechi za kirafiki za kumwaga ambazo ni tamu zaidi ya zile za ligi ya mabingwa Ulaya. Kati ya mechi hizo kutakuwa na pambano la watani wa jadi wa jiji la Manchester Julai 20 mwaka huu. Kocha wa Manchester United Jose Mourinho anatarajiwa kupambana na hasimu wake wa Manchester City Pep Guardiola katika pambano la kukata na shoka la kirafiki katika michuano maalum ya International Champions Cup ambalo hata hivyo bado haijafahamika kuwa watacheza katika mji gani. Unaweza ukaona hapa namna ambavyo kumekuwa na utaratibu wa hao wenzetu kufahamu mapema kabisa michuano yao ya kujiandaa na msimu mpya. Na tayari gazeti hili limekupa ratiba ambapo inaonyesha kwamba Julai 19 PSG ya kutoka nchini Ufaransa itacheza na Roma ya kutoka nchini Italia. Julai 22 Barcelona watacheza na Juventus, na Tottenham na PSG watacheza Julai 22, na ratiba nyingine kama inavyoendelea hapo chini. Unaweza ukapata gazeti lako na kuweza kuona kile ambacho kimezungumzwa kwa ujumla wake. Hadi kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina la ziada. Ni kusihi tu uendelee kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube kwa jina letu la Kabumbu, ambapo hapo utapata taarifa mbalimbali za michezo ikiwemo uchambuzi wa magazeti kila siku asubuhi Jumatatu hadi Ijumaa, lakini pia uchambuzi wa habari mbalimbali za michezo za kitaifa na kimataifa. Usikose pia kutembelea mitandao yetu ya kijamii katika Facebook na Instagram kwa jina hilo hilo la Kabumbu, lakini pia tuna akaunti nyingine ya Yetu Radio ambapo unaweza ukapitia kwenye website yetu ya www.yetu.co.tz, lakini pia unaweza ukatutembelea kwenye website yetu ambayo nafikiri unaifahamu ya www.kabumbu.co.tz. Jina langu ni Imani Kevin Mbaga ambaye nimekusomea magazeti kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya mpiga picha wangu Ali Ndokeji, nikutakie kila laheri na siku njema.